Unaangalia Maswa Digital TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuanze na swala zima la watu wanataka arudi Barbara. Watu wanataka arudi Barbara haraka iwezekanavyo. Haraka iwezekanavyo au haraka iwezekanavyo eti.
Jua hawa kina Mangungu hata kama walicheza, hata kama walifanya nini, hawa, yule ni kijana anajua mipango ya kimpira, na ndio maana ulikuwa unaona wakati wa Barbara Hersi akitokea na rais wa FIFA, nani Barbara utamwona ametokea na rais wa CAF. Umeshanielewa bwana? Hersi akifanya hichi, kwa hiyo timu zinakuwa zina ushindani katika misingi ile. Hersi akisema kwamba kumbuka Lalibwali amekujaje hapa. Lalibwali alikuwa kila kitu ashamaliza Yanga Afrika, lakini yule msichana mambo aliyoyafanya Lalibwali mwisho wa siku akaja Simba Sports. Leo watu wanalalamika kwamba Simba ina tatizo la wachezaji. Sawa, mimi naweza nikakubali kwamba ina tatizo, lakini lazima tuangalie pia na uongozi unaweza kweli kupambana, kwa sababu mpira uchezwi ndani ya uwanja tu, mpira unachezwa pia nje ya uwanja.
Sawa, asante sana. Dani Barbara Gonzalez. Ni kilio cha wengi sana arudi mjini hapa. Na za chini chini sana, za chini sana. Huenda ikawa hivyo. Ikawa hivyo.
Yeah, of course ukija kimwangalia Barbara Gonzalez kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye shagaye kupita kipindi hicho, ambaye kuja kuchukua nafasi ya Senzo Mbatha. Na tumekuwa tunajaribu kutolea mfano hapa kwamba hata kizazi ambacho sasa hivi kinaenda kuisha, asilimia kubwa mtu ambaye anaweza kuhusika utakuta labda ni Senzo Mbatha ama Barbara Gonzalez. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanatamani sana masuala ya soka, ni watu ambao wanatamani sana kuweza kutengeneza historia zao na kuendelea kujenga big profile katika masuala ya kiongozi, hasa kwenye kuongoza masuala ya kisoka zaidi. Na ndio maana sasa wao ilikuwa ni rahisi kuendelea kuona maendeleo hasa kwenye masuala ya kisoka zaidi. Kwa nini anazungumziwa? Anazungumziwa kwamba huenda kweli akaweza kurejea kwenye issue moja kwamba wanajaribu kulinganisha kwamba kipindi yeye yupo na baada ya kuweza kuondoka kipi kimefanyika. Ni kwamba angalia maendeleo ambayo yaweza kuyafikia Simba kipindi kwa yeye mwenyewe Barbara Gonzalez, halafu na uangalie maendeleo ambayo wameweza kuyafikia katika utawala huu na kipi ambacho wameweza kukifanya na kipindi ambapo yupo nani huyu tumezungumzia Imani Kajula. Imani Kajula, usajili ambao ameweza kuuleta ni kuweza kumsajili Paul Marijobe sambamba na Freddy Vunja Vunja anasema Freddy Vunja Vunja ama Freddy Funga Funga ndio ambao ameweza kuwaleta. Lakini angalia kipindi kile ambapo Simba yuko Barbara Gonzalez, yuko Senzo Mbatha. Simba mfumo wake wa kujiendesha, Simba ilitoka kwenye kuwania wachezaji lakini ikawa inajiendesha kibiashara zaidi. Na ndio maana toka kipindi kile Simba akawa anawini hata kenda nje. Kwa sababu ni moja, ni kwamba Simba aitoka kwenye kujiendesha kimaslahi akaenda kibiashara zaidi. Maana yake ni nini? Unapoingia katika mfumo wa kibiashara zaidi, maana sasa nahitaji akili ya ziada kwamba ni kwa namna gani utaweza kumshawishi mwenye kampuni yake, ni kwa namna gani utaweza kumshawishi huyu mfanyabiashara au mwekezaji aje ndani ya klabu ya Simba. Aje ndani ya klabu ya Simba. Mimi na imani kama Senzo Mbatha au hata kama Barbara Gonzalez angekuwepo toka leo hii, mimi na imani Simba wangeweza hata kufikia mafanikio kuweza kuingia katika hatua.
Pale Arsenal, Stan Kroenke alipoteza biashara yake. Naona baada ya tu ya kumrudisha kijana Silent Stan kwenye biashara ya mpira wa miguu. Ndio maana unaona Arsenal sasa hivi imeimarika zaidi. Naona nenda pale PSG, mwenye mali yake Bwana Tamim Hamad Al Thani alipoinunua tu ile timu akamchukua kijana kutoka kwenye biashara zake Nasri Ali Harifi. Naona akasimamia timu ya Roman Abramovich pale Chelsea, naye ilimvuta Marina, unakumbuka yule dada Mariana, kutoka kwenye kampuni zake na kumpeleka Stamford Bridge. Kumbuka hawa wote nao wataja hawa ni vijana ambao wanatoka kwenye makampuni. Naona makampuni ya mabosi, si ndio? Mamelodi Sundowns, Bilioni Motsepe alipotoka tu akamweka mwanae pale asimamie timu na biashara zake zote. Hata mfadhili wa Yanga GSM amemweka kijana wake, naona Engineer Hersi Said. Naona kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mpira wa miguu hatuwezi kuvitenganisha, kuwa na wanaharakati na wanaotunza fedha.